Waziri wa elimu wa Madagascar ametimuliwa kwenye wadhifa huo baada ya kuagiza pipi zenye thamani ya dola milioni 2 ambazo ni takriban shilingi bilioni 4.6 kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi. Rijasoa Andriamanana alisema wanafunzi watakuwa wakipewa pipi kijiti 3 kila mmoja ili kupunguza uchungu wa dawa ya kienyeji wanaopewa kuwakinga na virusi vya korona. Yaani dawa hii ni chungu kweli kweli, kama mjohoro umesema, Baby Sky, eh? Kama mjohoro ama kama mwarobaini au dawa yoyote ya kienyeji unaojua chungu kweli kweli. Sasa hii dawa ndo ilivyo chungu. Kwa hiyo huyu waziri akasema ili awasaidie watoto hawa wasisikie baada ya kunywa ile dawa waweze kupata pipi walau kutuliza uchungu huo. Unajua unapokunywa dawa kali unashushia kidogo na labda ama soda ama kitu kitamu ili kukata ule uchungu. Mpango huo ulipingwa vikali na rais wa nchi hiyo Andry Rajoelina aliyeamua kumtumbua. Rais Rajoelina amekuwa akipigia debe dawa ya COVID Organics kama tiba ya virusi vya korona. Mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo Tanzania yameingiza dawa hiyo kwa imani kuwa inaweza kukabiliana na kirusi hicho, lakini hata hivyo shirika la afya WHO limesisitiza kuwa bado hakuna tiba. Unakumbuka Tanzania pia dawa hizo zilikuja, lakini ni kwa ajili ya utafiti, bado sio kwa ajili ya matumizi. Rais Rajoelina anasema kama dawa hiyo ingekuwa imetengenezwa na nchi ya Ulaya, basi mtazamo wa nchi za magharibi ungekuwa tofauti. Wajua jinsi ambavyo nchi za magharibi wanachukulia sisi kama vilaza fulani. Kwa hiyo anaamini kwamba kama hii dawa ingekuwa imetengenezwa labda Uingereza, Ujerumani, basi mataifa mengine yangeishobokea kweli kweli. Lakini kwa sababu imetengenezwa Afrika, ambapo sisi wanachukulia poa, ndio hivyo wanasema kwamba haiwezi kutibu. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.